Nashukuru ndugu yangu wewe.
Za uzima kwangu ni ziko poa kabisa za hapa SALAMBA TV makao makuu.
Maana tunamshukuru Mungu tuko salama.
Mbona Brother Dominic umekuwa na tetesi za usajili nyingi sana na baadhi ya vilabu vikiendelea kuangusha majembe, lakini watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini sasa hivi Yanga amekuwa akiwapokonya sana wachezaji wa Simba Sports Club kuelekea Dar es Salaam Young Africans.
Nafikiri kwanza Yanga apokonyi wachezaji. Watu waweze kuelewa hili jambo. Hiki ni kipindi cha usajili. Kipindi cha usajili maana yake ndio maana kinatangazwa kwamba usajili unafunguliwa toka tarehe fulani mpaka tarehe fulani. Maana yake timu yoyote ina access ya kuweza kusajili mchezaji yoyote ambaye inafikiri inaweza kumudu na kuweza kumchukua katika kikosi chake. Na katika hao wachezaji maana yake kuna wale ambao wanakuwa na mikataba yao inaendelea. Maana yake mchezaji either timu ikimhitaji, utaratibu unafahamika. Utakwenda kwenye klabu husika, utazungumza nao, mkiafikiana, utaongea na mchezaji, mtakubaliana, anaweza kuhama. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni uhamisho wa mtu anahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unaweza kaa ni usajili ambao mtu alikuwa yuko huru, kamaliza mkataba wake, anakwenda sehemu nyingine. Inaweza kuwa ni usajili ambao ndio mtu anamaliza mkataba wake, kwa hiyo anakuwa ana maamuzi ya kuweza either abakie kwenye timu yake au aende kwenye timu nyingine. Kwa hiyo yeyote anayesajiliwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu mbili, sehemu nyingine ya pili, si kwamba ile sehemu ya pili imemnyang'anya, hapana, isipokuwa ile sehemu ya pili inakuwa imefikia mahitaji ya msingi ya mchezaji husika. Kwa hiyo Yanga anachokifanya yeye ni kusajili wale ambao anahisi kwamba katika projekti yake ya msimu unaokuja wanaweza kwenda kumsaidia. Sasa wako wapi, wanapatikana vipi, iko ni kitu kingine. Kwa hiyo kusema Yanga ananyang'anya Simba si sahihi, kwa sababu hata Simba pia wana nafasi ya kwenda Yanga na kusajili pia.
Lakini mara ya mwisho Simba kuchukua mchezaji kutoka Dar es Salaam Young Africa kwa kumsajili alikuwa ni Haruna Niyonzima. Tokea hapo Simba hajawahi kufanya tena hivyo. Labda shida iko wapi kwenye uongozi wa Simba kulinganisha na Yanga wana wachezaji bora bora na Simba inahitaji wachezaji bora ili kufika kama alivyosema malengo yao ni kufika fainali, lakini anahitaji wachezaji bora na tukitazama Yanga na wachezaji bora. Kwa hiyo shida ya Simba iko wapi hasa?
Nafikiri Simba ni kama vile wameingia kwenye changamoto za kiuchumi, ingawaje watu hawataki kusema, na unajua si mpira wetu umewekezwa sana kwenye propaganda kuliko kwenye uhalisia. Wewe angalia hata usajili uliopita wa Simba, haukuwa usajili mzuri, haukuwa usajili mkubwa, ila tuna hiyo kitu, yani tunaweza ukasema hii simu hii ni iPhone 16 wakati ni Google Pixel ya kawaida, alafu ukaanza kuibrandi na watu wakaamini kwamba hii ni iPhone 16 Plus, kitu gani gani, mnajua wenyewe vijana. Hii unaelewa sio? Kwa hiyo tupo kwenye hiyo dunia hiyo. Usajili wa Simba hata msimu uliopita ulikuwa ni usajili wa bei rahisi. Nadhani nikatumia hilo neno.
Lakini kuna bilioni kama 80 na zaidi.
Sasa hizo bilioni 80 zaidi wewe una ushahidi nazo? Tupewe risiti. Yaani mimi nakwenda mwenyewe sokoni, nafanya mwenyewe shopping, nakamilisha. Na kama hii kitu nimenunua ngapi? Si nina kupanga mwenyewe tu bei zangu. Bwana, hii simu nimenunua India, nilinunua milioni 12. Sasa wewe unabishaje?
Lakini wanadai kwamba kuna utofauti kati ya Mangungu na Mo wakikaa kwenye vikao. Kuna mmoja ndo anasema kwamba mimi ndo mtu wa mwisho kuongea na ndio maana hata hizo bilioni 80 tunaziona hazitumiki vizuri.
Utofauti hauwezi kuwepo kama hakuna utaratibu. Kwa nini unaona utofauti? Mo anakwenda kwenye kikao kama nani?
Kama rais wa shirika.
Na nini Mangungu anakwenda kama nani?
Mwenyekiti.
Je, majukumu ya msingi ya kwenye katiba yao yanasemaje? Ndio jambo la msingi la kuliangalia. Kama hakuna majukumu, kama hakuna specification, kama hakuna roles, utofauti lazima utakwenda kutokea tu.
Lakini mtoa hela lazima awe na nguvu.
Unatoa hela kwenye nini?
Si anatoa bii zake usajili wa timu.
Kwenye kitu gani? Wa nini? Kwa utaratibu upi? Yaani kila kitu kina utaratibu. Kila kitu kina utaratibu. Yaani huwezi kutoa tu hela kama unagawa sijui maembe, kwa utaratibu. Unatoa taratibu. Okay, ndio naambiwa kuna hesabu za serikali, usikiage jambo kama hilo. Hatoi tu hela, tupokei tu hela, kuna utaratibu upo. Kama unatoa hela, hela hii inakwenda wapi, anasaini nani, kwa utaratibu gani, kiasi gani, kwa matumizi. Na ndio maana ukiangalia kwenye kila mwisho wa mwaka panakuwa pana mkutano mkuu. Lakini kwa sababu watu si wengi, ni wengi wanakuwa ni watu ambao wakienda kule wanakwenda kushangilia tu, hawahoji vitu vya msingi. Miongoni mwa mambo ya kwenda kuhoji ni kuhoji kwenye hivi vilabu ni mapato na matumizi kwa msimu ulioisha. Msingi sio tu, kuna utaratibu. Na hata hivi vikao hivi vinafanyika vya mkutano mkuu wa wanachama na uongozi, hivi vikao ni vitu ni very sensitive.
Lakini watu wanaviandareti na vichwa vya kawaida, ukienda kule wanashangilia tu, ndio vile vikao. Maana yake mnapokutana pale mnakaa, jamani, msimu uliopita wa ligi 24 25 klabu ilikuwa ina bajeti ya kiasi hiki ilikuwa imetengwa, mapato tuliyopata ni kiasi hiki, mapato haya yalipatikana kwa njia moja, mbili, tatu, nne, tano. Wadhamini alitoa kiasi hiki, mfadhili alitoa kiasi hiki, labda zawadi za ubingwa ilikuwa ni kiasi hiki, mauzo ya jezi ni kiasi hiki, vyanzo vingine ni kiasi hiki. Kwa hiyo tulikusanya kiasi hiki, ukilinganisha na matumizi yetu ni kiasi hiki. Kwa hiyo klabu ina mapungufu ya bajeti iliyopita labda ya kiasi hiki, au klabu ina ziada ya kiasi hiki. Malengo ya msimu ujao ni kuongeza kutoka hapa kwenda katika level hii, inatakiwa tupate kiasi hiki kwanza, tufidie mademu, hiki kingine tuweze. Ndio maana hizi timu, ndio maana ikawa ni timu ya wanachama na mwekezaji. Na huo ndio utaratibu. Kwa hiyo mnakaa hapo wanaangalia, okay, mwenye kuja taoji, wanapiga hesabu yao, kwa hiyo bajeti yetu imepita. Ndio, ni kama tu serikalini kwa tunasikia wakiwa wanafanya bajeti zao. Ni vile vile tu duniani kote iko vile. Sawa? Lakini haiwezekani mtu anakaa mwenyewe, anasajili mwenyewe, anatoa mwenyewe, anafanya mwenyewe, kesho keshokutwa, yaani yeye mwenyewe ndo anatoa pesa. Yeye ndo anasajili, tena hata issue ya audit anafuata naye mwenyewe. Ulisikia wapi brother? Haipo hiyo kitu.
Lakini hivi sasa ameonekana akiungana na kocha mkuu kusajili wachezaji kutoka nje, na za ndani kabisa amesema kwamba Simba kocha wake anarejea na amerejea na wachezaji kama watatu, kiungo mmoja, washambuliaji pamoja na beki wa kati.
Nikwambie kitu. Hawa makocha sio wanachama. Makocha hawa ni waajiliwa. Awe ni Fadlu, awe ni Folz, awe ni nani, ni waajiliwa. Leo yuko Simba, kesho yuko Yanga, yuko sehemu nyingine. Kwa hiyo hawezi kuwa ana uchungu na timu kuliko wenye timu wenyewe. Kote kote, kocha wa Yanga, Yanga alikuwa na Gamondi. Hakuondoka hapa kuwazingua. Aliwaachaje? Si unakumbuka? Lakini wewe ulitegemea kwamba angeweza kuondoka vile Gamondi? Yeye ni mwajiriwa tu. Si unaelewa? Kwa hiyo ni riski kubwa sana ati anakuja na wachezaji wake. Hawa nao ni mawakala siku hizi, hawa makocha kama ulikuwa ufahamu. Hawa ni mawakala wazuri tu. Biashara nyingi wanafanya. Kwani mara ngapi sasa ameagiza mchezaji na amefeli? Huyo kocha si ndio alimleta Ateba? Sio yeye? Haya, mchango wa Ateba uko vipi? Nakuuliza wewe. Kwa hiyo kuambia kocha anakuja na wachezaji wazuri bado hiyo yani ni kauli ambayo anatakiwa nyinyi mjitathmini kwa kina, kwa sababu na yeye ni mchezaji, na yeye ni anaweza kawa ni manager kani wakala. Kuna mambo ya 10% 20% yapo kwenye mpira wa miguu duniani, tunaweza kuona watu wanakuja wachezaji wao na hawatumii kwenye timu, wanakaa. Gamondi alikuja nani yule, nafikiri alikuwa ni Gede. Yanga alicheza.
Hakucheza.
Sasa kwa ni vitu vya kawaida hivi. Kwa hiyo nafikiri kikubwa ni kufuata misingi na utaratibu ambao umejiwekea kwa mujibu wa katiba, sawa, na utaratibu na majukumu yao waliopeana katika ile utaratibu wa kiuongozi. Ndio kitu cha msingi iko tu. Kinyume na hapo ni ndio itakuwa ni stories ambazo sisi tunazungumza hizi. Leo sasa kuja na kocha, kesho tutaweza kuwalaumu, tutawatukana, atatoka kesho timu iko pale pale.
Dominic Salamba, mnamo mwezi wa tatu tulifanya mahojiano na uligusia kwamba ukasema kwamba kuna wachezaji takriban kama Yanga amewasajili, lakini kuna fumbo kaliweka kwamba kuna mchezaji mmoja anatolewa Simba anaenda Yanga. Yaani Yanga anamsajili mchezaji huyo. Je, ni Mohamed Shabalala ama ni Eli?
Tayari mimi nishatimiza tena, umenikumbusha. Alikuwa ni Shabalala, nikamwambia kipenzi cha wana Simba, mchezaji wao ataondoka kutoka Simba kwenda Yanga. Wakati nakwambia ulikuwa una kama ni story, ukuamini. Tena bora leo umenikumbusha. Kawaambia watu wako imetimia.
Kwa Shabalala anaelekea Dar es Salaam.
Anaelekea Dar es Salaam, Yanga Africans.
Vipi kuhusu Eli?
Mpanzu Yanga kweli wanamtaka, lakini bado hawajafanikiwa kuweza kumpata.
Kuna story zinasema Dibra kwamba ameachwa na Simba na anaweza akatimkia kule.
Kwangu hazijafika. Kwangu zikifika nitakwambia. Mimi unajua sio mtu ambaye wa kupita na matatizo ambayo nakwambia. Mimi kwangu zikifika mdogo wangu nitakupatia. Hizo kwangu hazijafika.
Nataka nifahamu ni shida ipi sana inayokumba hivi sasa Simba Sports Club kutokana na umesema labda ni financial, lakini ukiachana na financial, labda kwenye issue ya uongozi kuna changamoto gani hasa ambayo inasababisha mpaka hivi sasa Simba haijatangaza mchezaji yoyote, haionyeshi nia ya kutangaza mchezaji yoyote mpaka sasa katika klabu ya Simba Sports Club?
Jambo la kwanza nafikiri wako disorganized katika administrative structure yao. Yaani nani anafanya nini, aripoti kwa nani, kwa taratibu gani, majibu yake ni yapi, anaishia wapi, hii changamoto wako nayo. Ndio maana leo kila mtu anaweza kaongea, huyu akaandika, huyu akaandika hivi, kila mtu anaongea la kwake. Hawako organized. Yaani ujue Hizi manifestations, hizi regulations zimewekwa, hizi taratibu hizi zimewekwa ili kwanza kuzuia mwingiliano, lakini pia kuweza kupimana na kujua majukumu. Majukumu ya Ima ni haya, ya William ni haya, ya Juma ni haya, ya Hamisi ni haya. Atafanya kuishia hapa. Ndio hivyo, wao kitu kiko kinakosekana. Ndio maana leo rahisi kuona mtu yote anaongea jambo lolote. Sawa, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, nafikiri wana changamoto kwenye mfumo mzima wa usajili. Mfumo wa usajili hauko clear.
Wana wakala lakini.
Unaona? Kuwa na wakala ni jambo moja, wakala anampa nani ripoti? Maamuzi anafanya nani? Hela anatoa nani? Hayo lazima uiangalie.
Msimu uliopita kulikuwa na story kwamba wachezaji wapo lakini kocha mbinu zake kama hazinufaishi Simba.
Kocha yupi?
Fadlu.
Mbinu zake zilikuwa ni shida. Leo tena anapewa jukumu la kusajili. Kwa hiyo mbinu zake zitakuwa ziko sahihi? Maana alikuja katikati ya msimu, kama unakumbuka, wakasema alikuja katikati ya msimu, kwa hiyo atakwenda kuanza msimu yeye mwenyewe. Tutamwachia. Msimu huu ameanza yeye mwenyewe full msimu. Mpaka kwa hiyo na imani hata usajili alifanya yeye Mpaka sasa wameacha wachezaji wangapi?
mwenyewe. Wameacha wachezaji takriban wachezaji 6.
Wakiwa kigeni.
Kigeni wameacha kama wachezaji 4.
Jumla sio 6. Ni zaidi ya wachezaji 8 mpaka sasa jumla watu walioacha. Kwa hiyo maana yake alifeli kwenye usajili. Kwa kama alifeli kwenye usajili, maana yake alifeli kwenye mbinu zake. Ni kama alifeli kwenye mbinu zake, leo tena unampa tena fungu asajili tena. Unategemea nini?
Simba afanye nini?
Warudi kwenye misingi ya mpira wa kisasa. Warudi kwenye modern football. Wanaendeshwa sana na maneno. Unajua saa hizi tuna changamoto moja. Kila mtu kama mchambuzi. Kila mtu anajua mpira. Kila mtu anaweza kuongea kwa level anayojisikia kuongea. Na ukiwa una sauti nzuri, una punch kubwa, hauna aibu, unalopoka, unapendwa zaidi. Zimekuwa ziko redio nyingi. Sawa eh? Kila mtu anatafuta content. Hasa haya mambo usipopata watu ambao wanaweza kuyachuja haya, kila siku utaingia chaka.
Uligusia issue ya Damaro kutoka Singida, lakini naona mpaka dili lake mpaka sasa kama inaenda kufa. Shida ni nini hasa kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans?
Yanga mwisho wa msimu huu ulivyokwisha, walikuwa wanajua kabisa wataachana na Aucho ili kwenda kwenye another step. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kupata kiungo ambaye atakuwa na level kama ya Aucho kutoka nje. Ndio maana wakawa wameangalia kile ambacho Damaro anakifanya pale Singida, wakaona anaweza kuja kuwa ni mbadala wa kuweza kuchukua miguu ya Aucho hata kama ataweza kufikia level ya Aucho. Lakini wakiwa katika mchakato huo wakapata nafasi ya kumaliza makubaliano na Moussa Balla Conte ambaye kimsingi ni kiungo wa kisasa na wa level ya juu. Sasa uwezi ukawa na Moussa Balla Conte alafu tena una Damaro alafu timu yako ina Duke Abuya alafu tena ina Maxi, haitawezekana. Kwa hiyo ndio maana dili la Damaro limekufa tu baada ya Yanga kumsajili Moussa Balla Conte.
Umenikumbusha kwenye Damaro, umenikumbusha kwenye Balla Conte hapo. Watazamaji wa Costa TV wanapenda kusikia hasa Balla Conte kuhusishwa sana na Simba, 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 mwisho wa siku Dar es Salaam Young Africa akachukua. Ukiachana na mbinu ya kifedha, ni mbinu gani hasa Dar es Salaam Young Africa wanaitumia ili kumnyakua mchezaji?
Kuwa na system nzuri ya usajili. Anayesajili ni mtu mmoja, lakini pia kuwa na mipango inayoweza kuzungumzika na kuelezeka na kufuata procedure za kusajili. Ni hivyo tu.
Naam, tukiachana na hayo tuzungumzie issue nyingine ya mchezaji kutoka na Azam FC. Kuna tetesi zinasema kwamba wanamtaka Yahya Zayd, kuna tetesi zinasema wanamtaka fullback wa Azam FC Pascal. Simba Sports Club wanawahitaji. Wako vipi?
Ujue sasa Simba wamekuwa wakihusishwa na kila mchezaji. Wengine kweli wanawahitaji, lakini wengine ni hawa wachambuzi na mashabiki ambao wangetamani kuona pengine. Yaani mtu anaweza kakaa tu akasema, unajua Mohamed Hussein hapa ameondoka, nani ambaye anaweza kaa ni badala yake? Pascal Msindo. Basi unamhusisha kwenda na Simba. Unaelewa? Ameondoka Debra, ameondoka Ngoma, mwingine ni kiungo, yeye zaidi. Kwa hiyo mimi siamini sana kwenye hizo story. Yaani katika vyanzo vyangu mimi nafikiri hawa ni vijana ambao ni vijana wadogo wako Azam, lakini Azam ana project ikitokea wakawapata ni miongoni mwa wachezaji wazuri wa ndani ambao unaweza ukawa nao na wakaweza kukusaidia kufikia katika malengo. Kwa hiyo binafsi mimi naona ni wachezaji wazuri, kama watawapata watakuwa mpata wachezaji wazuri wa ndani, kwa sababu wakati mwingine lazima uweze kucollect zile quality za ndani zote uweze kuwa nazo, ili hata kama wa kigeni wakishindwa, basi usione utofauti mkubwa kati yule wa kigeni na huyu ambaye yuko naye wa upande wa ndani.
Kuna sababu Dar es Salaam Young Africa kutafuta namba 10 mwenye ubora zaidi Afrika?
Yanga sisi wanatafuta namba 9. Ndio.
Celestine si ameshaingia kwenye klabu ya Yanga?
Celestine sio namba 9 pase. Ndio hao, ndio namba 10. Unaweza kumtumia kama mshambuliaji wa mwisho, lakini sio hasa mtu ambaye anasema kwamba anakaa kwenye box. Ndio maana umesikia wameenda kwa Andy Boyle.
Andy Boyle wa Zambia.
Yes, of course.
Ukiachana na mastraika ambao wapo ndani ya Dar es Salaam Yanga Africa, kina Dube na kina Mzize, hawawezi wakaitosha Dar es Salaam.
Hawezi kutokana na aina ya uchezaji. Iko hivi. Yanga ana washambuliaji wazuri saizi wawili wakati ambao anawategemea. Maana ukimzungumzia nani Ekue, most of the time anatokea pembeni. Sawa? Na wakati mwingine anaweza katokea nyuma ya mshambuliaji, lakini ukienda kwenye 4-3-3 anaweza kaa katikati kutokana na system ya uchezaji. Lakini Yanga wanakosa mtu wa mwisho, last man, mshambuliaji wa kati. Yanga msimu huu ni wamevunja rekodi ya kukusanya alama nyingi, yani magoli mengi kuliko alama walizokusanya. Yaani wamefunga.